Bwana asifiwe. Ninawakaribisha ninyi nyote ambao Bwana amewatia nguvu na mkashawishwa na miguu ikawa miepesi kukimbia kuja kuungana pamoja kujifunza neno la Mungu, lakini pia hata wale ambao watatufuatilia kupitia YouTube channel ya kanisa, karibuni tunapokwenda kujifunza somo hili la leo. Kabla hatujakwenda kuliangazia somo la leo, ninakumbuka jana tulikuwa tuna somo lililokuwa linasema wale ambao tulikuwepo. Lilikuwa linasemaje somo la jana? Naam. Wakala wa pepo. Somo letu la jana lilikuwa lina kichwa kinachosema pepo wachafu. Pepo wa nini? Wachafu. Na tukaangalia pande mbili kubwa ambazo zinahusishwa kwenye vita ya kiroho. Vita baina ya wema na uovu, vita baina ya shetani na Yesu Kristo. Na kwa hivyo tukaona wako washirika ambao Mungu aliwaumba akawapa uwezo mkubwa. Na tukagundua malaika ni moja ya hao washirika, lakini pamoja na kwamba wanadamu na wao ni washirika, lakini malaika ndio washirika ambao wanahusika katika vita hii. Tukajifunza katika kitabu cha Ayubu sura ya 38 ile aya ya 7 ya kwamba Mungu ndiye aliyeumba malaika wote. Na hawa ambao wanaonekana wako katika upande wa Ibilisi ni wale ambao waliamua kufuata uasi wake kule mbinguni. Na kwa namna hiyo wameendelea kufanya kazi wakiwa katika upande huo, wakipambana na malaika watakatifu katika upande wa pili wa Yesu Kristo. Tukaona namna ambavyo malaika wa Mungu wamedumu kuwa walinzi wa maisha ya Wakristo wote. Na kwa namna hiyo neno la Mungu likatuhakikishia ya kwamba ikiwa tutamchagua Kristo, tutakuwa upande wa Bwana, malaika hawa watatulinda daima, hatutapotea. Lakini pamoja na kuangazia haya yote, pia tukaona kazi za malaika waovu, namna ambavyo wanafanya kazi. Na tukagundua ya kwamba hawana kusudi jema lolote kwa mwanadamu. Makusudi yao yote ni kuhakikisha mwanadamu amekuwa upande wao, na kwa sababu baada ya Yesu Kristo kuwa amekufa pale msalabani, aliposema imekwisha, wao hawakuwa tena na fursa nyingine ya kuokolewa. Kwa hivyo wamenuia kuhakikisha wanaangamia na wanadamu ambao watakuwa tayari kuwa upande wao. Ilikuwa somo la jana, kwa linagusia habari ya pepo wachafu. Leo tutakuwa tuna somo ambalo nililisema jana lenye kichwa kinachosema jinsi ya kumshinda shetani. Hivi tunawezaje kumshinda shetani? Hello? Jamani, habari ya leo. Unafikiri tunawezaje kumshinda shetani? Swali. Mamangu unanitazama? Mdara Jemima unanitazama? Jamani, mamangu mimi anaitwa Jemima. Kwa hiyo nikimwona Jemima Nelson huwa namuita mama, na yeye wakati fulani ananiita mtoto wangu. Wana share jina. Tunawezaje kumshinda shetani? Nilikuwa natafuta fungu moja hapa kwa haraka haraka. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 6:11, yeye anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa hiyo kumbe shetani anapokuja kupigana na sisi, na kwa sababu somo letu tunasema kwamba jinsi ya kumshinda shetani, haji kurusha ngumi.
Yaani usitazamie kwamba shetani anakuja kukurushia ngumi. Hiyo sio habari yake, wala sio kazi ya kurusha ngumi. Wala tusitazamie ya kwamba shetani atakuja ameshika panga, sasa anasema leo nakuja kukukatakata kichwa. Maandiko, Paulo katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 anasema tupate kuzishinda ili tuweze kupata kufanyaje? Kuzipinga hila. Ili neno hila ni pana. Hila. Hila. Hila za shetani, hila. Kwa hiyo shetani anatumia hila kutuangusha. Ili mimi na wewe tuweze kushinda, ni lazima tuvae silaha zote za Mungu tuweze kuzishinda hila. Hila. Jinsi ya kumshinda shetani. Katika sura hii ambayo tunakwenda kuangazia leo, sura ya 32 ya kitabu cha Pambano Kuu inayosema jinsi ya kumshinda shetani. Katika vichwa vidogo vya kitabu cha Pambano Kuu cha Kiswahili leo kuna vichwa vingi sana, yawezekana tusivipitie vyote, lakini tuangalie tu muktadha wa somo hasa umebeba nini, na hii itatusaidia kwenda kupitia vizuri. Kichwa cha kidogo cha kwanza kinasema ukweli hutakasa. Nini? Ukweli. Kumbuka tumeanza na aya ya kitabu cha Waefeso, vaeni silaha zote za nani? Za Mungu, ili muweze kupata kuzishinda, kuzipinga hila za nani? Za shetani. Kwa hiyo kwenye vichwa vidogo hapa kuna ukweli hutakasa. Lakini kichwa kinachofuata kinasema Biblia nzima ni kiongozi. Biblia nzima hii hapa ni nini? Ni kiongozi. Na kichwa kingine kinasema ya kwamba kweli ilikataliwa kwa kuwa huhusu makosa ya hatari. Lakini kichwa kingine kinasema kwamba vionyesho vya neno. Na kichwa cha mwisho kinasema ushahidi utoshao. Kwa hiyo kama tutapitia vizuri vichwa hivi vidogo, tukapita vizuri katika sura hii, tutaweza kuelewa vizuri namna ambavyo tunaweza kumshinda nani? Shetani. Maana somo letu kichwa kikubwa kinasema jinsi ya kumshinda shetani. Hebu tuombe. Baba, asante kwa ajili ya wasaa huu wa jioni, tunakwenda kujifunza neno lako na kufungua Biblia. Tunakuomba utubariki na utupatie nguvu ya kuelewa neno lako likawe utakaso wa maisha yetu. Tunaomba katika jina la Yesu, amina. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya ya 11, Biblia inasema kwamba Ufunuo sura ya 12 aya ya 11. Kumbuka kitabu cha Ufunuo tumekipitia sana, hasa sura hiyo ya 12 kuanzia aya ya 7 na ya 9, maana inaeleza chimbuko la pambano, chimbuko la vita. Inaeleza chimbuko ya kwamba chimbuko lilianzia mbinguni na baadaye likaja hapa duniani, chimbuko la pambano. Na sasa katika aya ya 11 Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Sika tunapata kitu fulani hapa ya kwamba hatuwezi kumshinda shetani ikiwa neno la Mungu kwetu ni la nadra sana kujifunza. Hatuwezi kumshinda shetani ikiwa Biblia, vitabu vya roho ya unabii na silaha zote za Mungu tumeziweka kando. Unajua hata wapambanaji, yawezekana ni wanajeshi hata wa zamani ambao walikuwa wana majeshi kwa namna ya ufalme, maana zamani walikuwa wanaongozwa kwa namna ya kifalme. Unasikia kuna mfalme huyu, mfalme huyu wanaenda kupigana. Wanapokuwa wana vita wanaenda kupigana, mwanajeshi kwanza lazima awe na silaha zake. Lakini mbali na silaha tu, lazima awe na vitu vya kujikinga ikitokea ameshambuliwa. Lazima awe navyo. Hata siku zetu, kama polisi siku hiyo wako kwenye doria, utaona polisi amevaa gwanda lake lakini kama katuna hivi. Utajiuliza mwili wake ukoje? Ni kama ametuna hivi. Kuna kitu ameweka humo ndani. Kuna kitu ameweka. Ikiwa yakitokea dharura ya mapambano yoyote na adui, hata kama atapigwa risasi, ile risasi ikitua kwenye kifua chake, kuna kitu ndani amefanyaje? Ameweka. Kwa hiyo ikiwa silaha za Mungu tutaziweka kando ya maisha yetu, tusitegemee kushinda vita. Tusitegemee kutambua hila za shetani. Tusitegemee. Tusitegemee kuzitambua. Tusitegemee kumshinda huyu adui ambaye ana uzoefu wa vita. Sisi tunaelewana? Mimi hapa Zakayo nina miaka sihitaji moja kwa moja, lakini hapo katikati, kati ya 1 mpaka 40, hapo katikati hapo ndio miaka yangu, hapo katikati hapo, kuanzia 1 mpaka 40 hapo. Nimekosea, tuna lesoni kuanzia 0 mpaka 3 eh? Ngoja nianzie 0 sio 1. Kuanzia 0 mpaka 40 hapo ndio umri wangu uko maeneo hayo hapo. Sasa leo napambana na viumbe ambao dunia yetu inakadiriwa kuwa na miaka 6,000 tangu imeumbwa. Achana na wale ambao wanatuambia kwamba ina miaka mamilioni, si milioni 300, si mamilioni mangapi. Achana na wale. Wale ndo wanakuja kwenye zile dhana za uibukaji kwamba dunia ina mamiaka mengi sana. Lakini ukijifunza vizuri historia ya ulimwengu tangu umeumbwa mpaka leo, unakadiriwa kuwa na miaka 6,000. 6,000 na kitu. Maana ukianza kuhesabu kabla Yesu hajazaliwa walikuwa wameishi miaka mingapi? 4,000. Baada ya Yesu kuzaliwa mpaka leo tumeishi miaka mingapi? Ni 2000 sasa hivi na ngapi? Na 22 eh? Maana yake 22 tumeshaigusa kwenye 7,000. Si ndio hivyo eh? Ukijumlisha 4,000 ukajumlisha 2,000 si 6,000. Hii 22 inaanza kuhesabu kuiendea wa mwaka wa elfu ngapi? Mnaifahamu namba kamilifu ya Mungu? Si 7 eh? Kwa maana hiyo kwenye hii tunayotembea nayo ni lazima Kristo atakuja. Hatutakaa na miaka mengi kiasi hicho. Maana 7 ni kamilifu kwa Mungu, namba 7. Sasa adui ambaye anapigana na Zakayo ambaye ni amezaliwa hivi juzi juzi tu, ana umri mkubwa kuliko hata dunia hii. Sisi tunaelewana? Umri wake na uzoefu wake wa vita ni mkubwa kuliko dunia hii. Kwa sababu dunia inaumbwa, yeye tayari yupo. Yupo. Na ameshafanya vita huko. Kwa hiyo utagundua namna ambavyo tunapigana na adui mzoefu wa vita katika pambano la kiroho, katika pambano baina ya wema na uovu, tunapambana na adui ambaye ni mzoefu. Ndio maana neno la Mungu katika Waefeso linasema tuvae silaha zote za Mungu. Kwa nini anasema tuvae silaha zote za Mungu? Kwa sababu Mungu ni mkubwa kuliko adui. Haleluya. Mungu ni mkubwa kuliko adui.
Yesu Kristo ni mkubwa kuliko shetani. Kwa sababu kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza na ile aya ya 16 anasema, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyoko mbinguni hata vilivyoko wapi, viwe ni vitu vya usultani, enzi, mamlaka, vyote viliumbwa katika yeye. Nani huyu? Si ni Yesu Kristo? Hivi shetani anaponyoka hapo? Si ametoka kwenye mikono yake? Ndio maana Biblia inatuambia tuvae silaha zote za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tunapokuwa karibu na Mungu, tunapojifunza maandiko matakatifu, tunaposogelea pale Calvary, tunapokuwa watu wa maombi, tunapomtazama Yesu Kristo, anatujaza uwezo wa pekee wa kumshinda adui. Vinginevyo tutakuwa mawindo yake. Tutakuwa mawindo yake. Ayubu aliulizwa, hivi unaweza ukamloa wewe mamba kwa ndoano? Na unajua kwenye Biblia limetumika neno mamba, lakini ukienda kwa lugha ya Kiingereza wanatumia neno Leviathan. Ni mdudu ambaye hana wa kufananishwa duniani. Anakaa baharini, ambaye mwanadamu kirahisi hawezi kumloa na ndoano akamtoa kulingana na uwezo alio nao. Ayubu anaulizwa na Yesu kwamba hivi wewe unaweza kupambana na huyo mamba? Una uwezo? Mamba aliyewaangusha kundi la malaika mbinguni ambao walikuwa wana uwezo wakaanguka, wewe unaweza kweli? Tunakumbuka kisa cha Ayubu namna alivyopambana na yale mateso. Kumbe nyuma ya pazia ziko nguvu mbili zinashindana. Anatafuta shuhuda. Je, atamshuhudia Kristo ndio wa haki katika maisha matakatifu, ama ataanguka atende dhambi akatae kwamba Kristo sio wa haki? Maana shetani anachokitafuta katika maisha ya wanadamu, unapoanguka katika dhambi, maana yake umeshuhudia kwamba mbingu haiko sawa sawa, kwa sababu umemfuata shetani namna ambavyo alikuwa ameleta udanganyifu mbinguni kwamba tunamtumikia Mungu kwa nini? Kwa shuruti, eh? Na kwa namna hiyo Mungu hatupi uhuru bwana. Kwa nini kila siku aabudiwe tu yeye? Na ukumbuke kwamba Mungu Baba anapoabudiwa na Kristo anaabudiwa vile vile. Kwa hiyo shida yake ni kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa nini wewe Kristo anataka uwe upande wake? Mara ninapokuwa upande wa Mungu, na kwa sababu Mungu ananipatia ushindi, ninatangaza ya kwamba sheria ya Mungu ni ya haki, na kwa namna hiyo Mungu peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa, na madanganyo ya shetani kwamba Mungu ni katili, dikteta, ni ya uongo. Ni ya uongo. Lakini kama nikijitoa nikawa upande wa watenda maovu, maana yake nakubaliana na hicho kisema shetani ya kwamba serikali ya Mungu haikuwa nzuri. Unaona hata huyu kafanyaje? Kanifuata mimi. Amefuata mimi. Ndio maana anapopeleka mashtaka kwa habari ya Ayubu, anapoulizwa na Mungu, ulikuwa wapi wewe? Nilikuwa natembea tembea huku na huko humo. Je, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Mtu mwelekevu aliyeepukana na uovu. Hivi Mungu anajivunia nini kwa shetani anapomzungumzia Ayubu? Kwamba Ayubu anasema wewe ndiye ambaye umekengeuka, mimi sina tabia hiyo ambayo wengine umewadanganya. Mimi ni mtakatifu. Na Ayubu ananiabudu hata katika utakatifu huo. Yuko tayari kuenenda sawasawa na mapenzi yangu. Ayubu, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Shetani anasemaje? Si kwa sababu tumemzingira kwa mali? Hebu jeusha mkono wako tu uondoe zile mali zake uone kama hajakutukana. Kwa maneno mengine, kama ukitoa mali za Ayubu akabaki hana kitu, ataona kwamba wewe hizi tabia ambazo nimekunenea tangu zamani kwamba ndizo tabia zako, katili, dikteta, unataka watu wakusujudie kwa shuruti. Mungu anamwambiaje? Tazama yote yako mikononi, nenda ukachukue, isipokuwa tu uhai wake usiguse.
Shetani anapotoka, yanayompata Ayubu tunayajua. Mara ngapi tumepatwa na mabaya tukamlaumu Mungu tukanungunika huku tukisahau kisa cha Ayubu? Mara ngapi? Tuko katika pambano. Kristo alimshinda shetani katika jangwa la majaribu kwa kusema imefanyaje? Imeandikwa. Imeandikwa. Mama White anasema wakati Biblia inaposomwa bila maombi, bila kuwa na nia ya kujifunza ukweli wake, utapotoshwa na kudhaniwa Biblia inasema hivi, kumbe siyo maana yake. Biblia nzima lazima isomeke kikamilifu bila kuihafifisha sehemu yoyote. Lazima. Na ili uisome vizuri Biblia kikamilifu bila kuhafifisha sehemu yoyote, ndio maana Mungu kama kuna masomo magumu kwenye Biblia akatupatia pambano kuu. Kama ukijifunza habari ya Ufunuo sura ya 12 aya 7, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, naye joka akapigana na malaika zake, nao hawakushinda, ukaona ni shida. Ndiyo maana Mungu alituletea mjumbe Mama Ellen G. White katika vitabu vyake vina mafafanuzi ya kutosha. Vina mafafanuzi. Tutaifahamu Biblia. Mungu alitoa neno la unabii lililo imara. Malaika na hata Kristo mwenyewe alikuja kumjulisha Danieli na Yohana mambo yatakayokuwa upesi sana. Unapojifunza kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza aya ya kwanza. Mambo muhimu yahusuyo wokovu wetu hayakufunuliwa kwa njia ya kutatanisha watu kiasi cha kupoteza wengine, bali yako wazi kwa mtu anayeutafuta ukweli. Yako wazi. Yako wazi. Katika siku ya leo tunapokwenda kuhitimisha somo la leo, tutakwenda kuangalia quotation hii ya mwisho tunapokwenda kuomba. Quotation ya mwisho ambayo imejengwa katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura aya ya 11 mpaka ya 12, lakini pia Petro wa pili 2:1. Tutakwenda kuiangalia hii quotation ya Mama Ellen G. White katika kipengele kinachosema kwamba ukweli kweli ilikataliwa. Hapo kwenye hicho kipengele tutakwenda kuona tunapokwenda kwa maombi. Tumuombe Mungu aandae roho za watu watakao kuwa tayari kupokea kitabu ambacho kitakwenda kugawanywa. Mama Ellen G. White kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu anasema katika kipengele hivi, kwa kadri mambo ya kiroho yanapopuuzwa na mkazo wa kujikana nafsi unapofifia, ndivyo watu wanavyopenda na kujiingiza kwa wingi makanisani. Shetani huwa tayari kutoa mambo kama hayo yasiyohitaji mkazo wa kiroho. Badala yake huleta maneno rahisi yenye kupendeza masikioni mwa watu. Hivyo ndivyo mapapa walivyopata nafasi ya kujiimarisha na kupendelewa. Wakapendelewa. Na Waprotestanti wanafuata barabara ya namna hiyo. Ndiyo maana wanaukataa ukweli wa Biblia, kwani unahusiana na msalaba. Wote wanaofuata kanuni ya kupendeka ulimwenguni wataachwa wapokee uharibifu usiokawia. Wote wanaoangalia udanganyifu kilegevu watapambana na hatari. Kwa hiyo Mungu Atawaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Usije ukalitoa kanisa la Mungu kwenye hii ukaanza kuwaza au pengine watakuwa walokole. Wako hata waamini wa kanisa hili ambao jambo hili tusipokuwa makini litatukumba. Watu wanapenda kuhubiriwa vitu laini laini bwana. Watu wanapenda kuhubiriwa vitu laini laini. Dhambi ikisemwa kwa mkazo hapa, utasikia wazee nao bwana. Unaamsha vita. Unaamsha vita. Lakini Bwana atukuzwe kwa sababu ili tuweze kumshinda shetani ni lazima tuvae silaha zote za Mungu. Bwana asifiwe. Jioni ya leo tutakwenda katika maombi. Na kwa sababu tunakwenda katika maombi, nimuite mzee kiongozi atuongoze katika maombi ya leo. Lakini jambo la pekee ni hili, tunapoendelea katika juma hili, juma la kupitia sura hizi za kitabu cha Pambano Kuu, ni juma linaloandaa mioyo yetu kwa ajili ya kuwapenda wengine, ili wakati utakapofika wa kununua kitabu hiki kwa ajili ya kukigawa kwa ndugu, dada, marafiki, wafanyakazi wenzetu na watu mbalimbali, tuweze kuwapelekea na wao wajue siri ya pambano hili. Bwana atubariki sana. Bwana atulinde. Bwana aongoze maisha yetu, tuwe wanafunzi wake, na kwa namna hiyo tutakuwa washindi katika pambano. Karibu mzee.